Tuko na Romeo Juu Romi TZ kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, hususan kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikitrend. Bwana Romeo, mambo vipi?
Good bro.
Maisha zinaendaje?
Good tu.
Bwana, kitu ambacho tutaka tuzungumze bwana ni kuhusiana na suala la ngumi. Bwana, ngumi unafuatilia?
Nafuatilia.
Kibongo bongo hapa unaona bondia yupi mkali?
Hapa kibongo bongo Mwakinyo.
Mwakinyo mkali.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Unakumbuka skendo ambao Mwakinyo ilimkuta bwana, ile ya viatu vilikuwa vinamfinya ile? Unaikumbuka hiyo?
Naikumbuka hiyo. Tusizungumze hiyo lakini.
Watu wanasema kwamba bwana Mwakinyo bwana aliuza pambano bwana.
Hapana, hakuuza, hakuuza, hakuuza.
Hakuuza. Sasa viatu vinakufinyaje bwana?
Si unajua viatu vinakuwa vina ukivaa viatu kuna kinakuwa kinakubana kama kuna hisi kuna kitu kwenye kiatu. Una mwenyewe kama kinakusumbua, hakuuza. Hiyo ni kweli. Kwa kinamfinya viatu kwa ndani na vidole vina hivyo.
Sasa bondia bwana, unakosaje bwana kutafuta viatu ambavyo wewe vinakutosha bwana, umpige mtu urudi nyumbani watu tusherekee bwana. Mwakinyo bwana hajashusha brand kweli.
Bro, tusizungumze hapo bwana. Mimi namkubali sana Mwakinyo.
Au sio? Unamkubali sana Mwakinyo.
Sana, sote tusizungumze.
Twa kiduku.
Hamna kitu. Anyewe tu kiduku lake huko basi.
Sasa watu wanasema kwamba bwana Mwakinyo bwana alikuwa anatakiwa apigane na Twa Kiduku kwa muda mrefu sana, lakini akawa kama vile anamkwepa kwepa hivyo. Unahisi kwamba kwa nini Mwakinyo hataki kupigana na Kiduku?
Sio kama hataki. Umeona? Kuna pambano litatokea tu, sio karibuni kuna pambano hapa, wanapambana Mwakinyo na Kiduku. Wakae kwa kutulia tu.
Na kwa hiyo
Kwa sababu mimi nafuatilia. Pambano hajamkataa, lakini kunajua kuna ile yani mshipa unakuwa unatulia kwanza, kuna maandalizi kwanza. Umeona? Huwezi kukurupuka tu, oh, kesho kupambana si nini. Umeona? Lazima kuna vitu labda kwenyewe anajua mwenyewe Mwakinyo kuna vitu gani vimesababisha ili asifanye pambano. Ila kuna pambano wanaandaa.
sawa sawa. Unahisi kwamba hilo pambano bwana nani atampiga mwenzie?
Kiduku tu analala chali.
Kiduku atapiga.
Atapigwa.
Bwana hamna noma. Sasa bwana, kuna issue ambayo ilikuwa imehappen bwana kati ya Mwakinyo na Konde. Walikuwa wanatambiana wa jamaa muda mrefu sana. Na issue ilikuwa ni kama vile entertainment, yani kama burudani, lakini mwisho wa siku tuko na Mwakinyo bwana akavuka mipaka na kumkandia mpaka mpenzi wa Harmonize, akasema akamkandia mpaka Posh Queen bwana, akasema kwamba Posh Queen bwana ana shape kama mfuko wa gitaa.
Hapo blaza Mwakinyo hapo naye kazingua kidogo. Mtoto yule yule Poshi ni mtoto mkali sana. Hapo kazingua. Mbona yeye aoneshe shemeji, atumuone shemeji yetu.
Au sio?
Mwakinyo atuone, atumuone shemeji yetu. Atumuone hata kidogo yani.
Ndio. Sasa kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba Harmonize demu wake ni kama mfuko wa gitaa pale alikuwa anaona wivu au?
Wivu, mtoto kwanza ana shape. Mwakinyo hapa bro Harmonize anafaidi sana. Wakubwa wanafaidi. Wala akaona wana wivu tu aisee.
Sawa sawa. Naam, bwana ile bwana ikafanya hii issue kama vile imeanza kuwa personal bwana. Jana bwana tukaona jana juzi ile. Usiku tukaona video zikaanza kusambaa zikiwa zinaonyesha wajamaa bwana wamekutana gym. Na kule gym bwana, kwanza kabisa tulikuwa hatujui kama Mwakinyo bwana wanafanya mazoezi gym moja na Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo walivyoingia mule, si umeona video mwanangu kikanuka.
Nimeiona. Watu kidogo wazichape pale.
Bwana dakika 3 nzima vijana bwana walikuwa wanazungushana tu mule gym.
Sema ningi kwa kama mimi ndo niko pale hivi, tungewaacha kwanza zichape. Tuwazichape kwanza tuone nani mbabe. Harmonize yuko vizuri. Cheki kwanza kidali kile. Wangewaacha tu pale wangechapa tuone nani mbabe pale. So wanaongea ongea lakini nataka tuone.
Bwana wewe unavyoona kwamba pale gym bwana zingechapo pale nani angemuumiza mwenzie? Kwa sababu bwana lazima ngumi bwana hamnaga draw bwana, sio kweli. Ngumi bwana zinaga draw bwana. Au unasemaje? Lazima mshindi apatikane.
Hapo bro. Mshindi pale angepatikana tu lakini unakaa hapo mezani ingekuwa sawa kidogo lakini ila Harmonize angepigwa bana.
Harmonize angepigwa na Mwakinyo.
Harmonize angepigwa.
Kwa nini sasa unasema kwamba Harmonize angepigwa?
Makonde ngumi na pina wapi? Makonde ngumi na pina wapi? Angepigwa tu.
Au sio? Kwa nini yani unasema hivyo? Kwa sababu yani ni kwamba Mwakinyo ana experience au ni nini hasa?
Kazoea. Kazoea mapambano mambo ya ngumi kazoea. Harmonize ni kuimba tu basi.
Kwa hiyo issue ya professionalism ingembeba Mwakinyo. Sawa sawa. Mwakinyo professional bwana.
Sana.
Kitambo.
Kitambo kwenye game la ngumi kitambo. Anapiga, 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 anapiga.
Anampiga, anapiga yani kitambo. Kwa sababu harmonize ndio kupigana na MWAKINYO kweli?
Sawa.
Hapo alifeli sana hapo. Angepigwa vibaya harmonize. Angemsahau Poshi mwenyewe, angemsahau. Angemsahau kabisa bro, nakwambia.
Bwana. Sasa bwana, hivi lile tukio unavyoliona bwana ni kwamba kweli hawa jamaa bwana walikuwa wanataka kuzichapa? Maana mitandaoni bwana tumepita kwenye comment tumeangalia wadau wengi sana wanasema kwamba ile ni kiki bwana wametengeneza. Unahisi kwamba ile kweli ni kiki au kweli hawa jamaa bwana walitaka wazichape mule ndani, wanataka kuzibwaga?
Kwenye ngumi hamnaga masiala. Yaani hamnaga masiala. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo lile tukio bwana wadau wanasema kwamba limetengenezwa.
Toka kitambo. Watengenezaji tukio bwana atengeneza vipi?
Sababu kweli dakika 3 bwana nyinyi mnazungushana tu bwana, kweli unashindwa kupata upenyo bwana, mziweke sawa.
Hebu fikiria kwa mfano wewe, nikupe mfano mmoja. Wewe mimi nikakutania wewe, shemeji yangu bana ana shape kama mfuko wa gitaa.
Kwa gitaa.
Unajisikiaje hapo?
Lazima ujisikie vibaya.
Sasa hiyo ni kweli.
Yes.
Sio kiki, hiyo ni kweli.
Sawa sawa, naam. Bwana, hii issue unavyohisi ni kwamba kuna wadau bwana wanasema kwamba harmonize bwana wanataka kupigana kweli na MWAKINYO kweli, pambano liandaliwe raundi 6 kama harmonize alivyosema, alafu wanataka watengeneze pesa tu bwana.
Pambano lipo.
Pambano lipo.
Lipo. Okay, kwa kutulia pambano lipo.
Ndio.
Tuone nani mbabe. Utata ndo utaishia hapo hapo. Kwa pambano lipo. Tunasubiri.
Ndio.
Mimi sijui atapigwa nani, lakini tunasubiri. Ila tu harmonize ajipange. Ajipange kabisa kwa MWAKINYO, ajipange. MWAKINYO anapiga ngumi kaka. Poa, so poa. Ajipange harmonize ajipange tu. Umeona? Tunasubiri pambano.
Sawa sawa bwana, ili pambano bwana, kwa mujibu wa harmonize. Harmonize jana kwanza kabisa aliomba radhi bwana kwa maneno ambayo ametumia yamesikika na nini. Wadau wanasema kwamba bwana bondia wenu bwana maneno mengi. Alafu siku ile bwana inasemekana kwamba kulikuwa kuna mpaka kauli za matusi mule kwamba jamaa poi bwana mixer kumdondoshia mwenzie matusi. Hii tabia bwana unaizungumziaje bwana ya MWAKINYO, tabia ya maneno kupitiliza, ni maneno yamekuwa mengi. Unajua ukiangalia mabonde wengine hawanaga maneno mengi sana kama wakina, tunaona wakina Twaha Kiduku hawana maneno mengi, lakini ulingoni tunaona anawapiga watu knockout. Lakini MWAKINYO maneno yamekuwa mengi kama Mandonga.
Maneno mengi muhimu yanasaidia. Ukiwa unapambana na adui kwanza unatakiwa uwe mjanja. Umtishe, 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 atishika kisha kuogopa tu. Siku ya pambano unamtoa. Sasa kwa jamaa anaongea, ana balaa. Maneno yanasaidia sana bro. Umeona, sio MWAKINYO sio maneno mengi. Yule kwanza anapiga. Wewe unajua. Kwenye kitu lazima wewe kama ukiona kupambana na adui uwe na maneno mengi. Huwezi kwenda kama kondoo tu, utapigwa. Lazima umtishe kidogo, maneno kidogo nini? Unamtisha adui yako, unamtisha anaogopa. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, maneno yanasaidia sana.
Sawa sawa bwana, kwa kumalizia malizia bwana, una chochote labda unataka kuambia watazamaji kuhusiana na mpambano kwanza wa MWAKINYO na pia vile vile kuhusiana na kazi zako?
Nilichokuambia pambano la MWAKINYO na harmonize soon tu linatokea, watu wanapambana. Tusubiri kwa sababu mimi najua taifa nazo, tusubiri. Umeona? Soon tu na pambano wanapambana. Kwa hiyo wasubiri tu hapo, watashuhudia pambano la harmonize na MWAKINYO.
Sawa sawa. Naam. Kwa wadau ambao wanataka kufuatilia ukiwa kama msanii vile vile, wadau kama wanataka kufuatilia mitandaoni wanakupataje?
Mimi wanipata kwa Julomi TZ, YouTube natumia Julomi TZ, kote natumia Julomi TZ. Pia YouTube kuna ngoma yangu, video inaitwa Bless. Bonge la video, ingia kaitazame, usisahau tu kusubscribe.